أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoendelea mpaka sasa tunakwenda vitabu vitatu. Ya kwanza ni Arbauna Nawawiya ya hadithi, alafu ya pili ni kitabu cha Usulu Thalatha kinakaribia kuishia mwishoni. Na sasa na kiintroduce hichi kitabu kingine tunaendelea nacho pia ni Arbauna Hadithan ma Tauhid. Hadithi ile ingine ya Arbauna Nawawiya tunakisoma tu. Hii sasa ni hadithi ya 40 pamoja na tauhidi, yani inaambatanishwa na masuala ya kiimani. Kwa hiyo hadithi ya kwanza inazungumza fadhlu talabil ilmi, fadhlu talabul ilmi wa alilmu, fadhila za kutafuta elimu. Qauluhu ta'ala, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul, waambie Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Njia yake gani? Njia ya Uislamu. Ad'u ila Allahi, hii njia hii ambayo ni Uislamu ya kwangu hii, nalingania watu kwa Mwenyezi Mungu. Ad'u ila Allahi ala basiratin, nawalingania watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu kwa basira, kwa maono, kwa yakini, kwa hakika. Ana wa manittaba'ani, mimi na wale wanaonifuata mimi, kuanzia masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim ajma'in mpaka sisi. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, na kutakasika ni kwa Mwenyezi Mungu. Wa ma ana, na mimi si mimi Muhammad, minal mushrikin, miongoni mwa washirikina. Surati Yusuf aya 108. Kwenye aya hii tunajifunza kwamba kulingania katika dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tuzingatie, tulinganie kwa kitu ambacho tunakijua, tunayakini nacho, tumekisoma, tunakifahamu. Kwa hiyo ili uwe mfuasi wa Mtume lazima ufuate uwe ile hii sifa, kwa sababu Mtume anasema ad'u ila Allahi ala basirati, mimi nalingania kwenye njia ya Mwenyezi Mungu kwa basira, kwa yakini, kwa ilmu, kwa maono, kwa dalili wadhihun kashams, kwamba mambo anayozungumza ni imma anakuambia Mungu amesema nini ama yeye amefunuliwa nini. Ndio yakini yenyewe, ndio basira yenyewe hiyo. Na kwenye hadithi sasa, so unaona tukishasoma tauhidi hapo aya inasema nini, tunakuja kwenye hadithi. An Muawiya radhiyallahu anhu, hadithi imepokewa na Muawiya radhi Mwenyezi Mungu juu yake, qala sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu akisema, man yuridillahu bihi khairan, yoyote Mwenyezi Mungu anamtakia kwake kheri, yufaqihu fi din, anampa ufahamu wa elimu ya dini. Elimu zimegawanyika sehemu kubwa mbili, elimu shar'i ambayo ni fardhu aini, ndio elimu ya dini hizi ya hukumu na sheria za Kiislamu au kuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa elimu nyingine ambayo ni fardhu kifaya, ndio elimu hizi zingine za mazingira, naye ni muhimu pia. Kwa anasema mtu ambaye Mungu anamtakia kheri anampa elimu ya kujua dini. Wa innama ana qasimun, na kwa hakika mimi Muhammad ndio Qasim. Qasim kwamba yeye ni mtu anaogawanya vitu kwa uadilifu. Qasim pia ina maana mtu mwenye madhari, yani jamil, mtu ana muonekano mzuri. Qasim pia ina maana mtu anayotoa. Qasim ina maana mtu anayefanya vitu kwa uadilifu.
Unaona, kwa hiyo Mtume anasema yeye ni Qasim, na Qasim ni mtu anaofanya kugawa vitu kwa usawa. Wa innama ana qasimun wallahu yu'ti, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa. Walan tazala hadhihi al-umma tazalu hadhi walan tazalu hadhihi al-ummatun qa'imatun ala amri llah. Walan tazala hadhihi al-ummatu, na haitoacha kuendelea umati huu, qaimatun ala amri llah, ikisimama katika amri ya Mwenyezi Mungu. Umma hapa kuna umma imegawanyika sehemu mbili, kuna ummatul ijaba wa ummatud da'wa. Ummatul ijaba ni sisi Waislamu tumeitikia wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, tumeukubali Uislamu, tunaitwa ummatul ijaba. Ama wasiokuwa Waislamu wote hawa wanaitwa al-ummatul mustajaba, wanatakiwa wajibu, bado hawajaitikia wito, wanatakiwa uitikie wito. Anasema walan tazala hadhihi al-ummatu qa'imatun ala amrillah, haitoacha umati huu wa Muhammad kuwa umesimama kidete katika amri ya Mwenyezi Mungu, ambaye ni umma ulioitikia jawabu. La yadhurruhum man khalafahum, hakuna atakayewadhuru wale wenye kuwakhalifu. Yani watu watakaokhalifu hawataweza kuwadhuru. Kwa nini? Kwa sababu wao wameshikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Hata yati ya amrullah, mpaka amri ya Mwenyezi Mungu itafufika, yani kiyama kitafika. La yadhurruhum man khalafahum. Riwaya nyingine inasema wala yadhurruhum man khalafahum, wale watakuwa wapinga. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya 71. Kwa hiyo sataftariku ummati, hata hadithi lingine Mtume anasema watafarikiana ummati wangu, yani ummati ijaba, wale waliomkubali Mtume. Na kama itakusudiwa ni ummati da'wa na ummati ijaba yote, basi makundi 73 itakuwa ni kidogo, lakini ni kwa Waislamu tu ndio inakuwa ni ummatul ijaba itakaoganyika makundi 73. Kwa hiyo hapa tunasimamia kwenye hadithi ya kwanza ambayo katika ni hadithi arbauna na ziko pamoja na tauhid. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.